What's up, what's up, my people? Welcome back to my YouTube channel. Remember, it's your boy Victor Sele na tuko ndakas, tuko ndani ya Gossip Galaxy. Just guess what? We are talking about udaku haitaki uzembe hata kidogo. Now we are here with some shocking news about msanii wa injili tokea nchini Tanzania anaitwa kwa jina la Goodluck Gozbert. Mnamjua sana, wengi mnamjua kabisa. Na ikiwa tarehe 14 mwezi wa 12 2021, msanii Goodluck alizawadiwa Mercedes Benz E-Class, akaongezewa 2 million cash za Kitanzania ambazo aliambiwa afanye hivi, laki moja ama milioni 1 anunue mafuta ajaze. Sasa hiyo ni full tank. Milioni ya pili akaambiwa anunue taya mpya ama matairi mapya aweke kwenye gari hilo ambayo ni Mercedes Benz. Ya tatu akaambiwa atembee Dar mzima, Dar es Salaam, atembee akimshukuru Mungu, na akakabidhiwa key ya gari na pia kadi ya kuonesha usajili wa gari. Siku ile msanii huyu alisema haya: Yesu ni mwema kila siku na kila siku yeye ni mwema. Nitaandika kwa sababu naandika sana, ila nikishaelewa yote nitasema, maana nilipo hapa sielewi chochote. Na akamalizia kusema Yesu ni mwema. Hivi majuzi msanii Goodluck ameonekana kulichoma lile gari aliyokabidhiwa 3 years ago, na akaandika hili kwenye ukurasa wake wa TikTok ambapo ameposti video akilichoma lile gari aina ya Mercedes Benz E-Class. Akaandika, picha hizi hazina lengo lolote la kuchangia vurugu, mbali kutoa elimu katika maswala yanayohusu imani na msimamo ya kibinadamu. Akaendelea kusema hivi, baadhi ya picha najua hazijafurahisha wengi, ila naomba radhi. Mungu ni mwema kila wakati. Video hili limezua hisia tofauti na mwonekano tofauti. Kwa nini limefanyika hivi? Ikijulikana ama ikionekana kwamba msanii huyu amekuwa amepotea sana kwenye mitandao na pia kwenye kutoa ngoma za kimziki za kiinjili tunavyomjua sisi kama mafansi, kama watu ambao wanamfuatilia kabisa msanii huyu wa injili. Hapo majuzi alikuwa ama alipokabidhiwa gari hili alitoka kwenye social media kabisa kidogo, na akafungua kurasa mpya za social media. Swali ni je, huenda nyota yake ilikuwa interrupted ama nyota yake ilishuka alipokabidhiwa gari hili? Kwenye comment section tupatane pale uniambie what is really going on between msanii huyu na lengo ni gani la kuchoma gari ambalo alikabidhiwa. Hajakabidhiwa na mwanasiasa, hajakabidhiwa na mwanabiashara, hajakabidhiwa na rafiki, amekabidhiwa na nabii mkuu. Jameni, kwenye comment section, what do you think is going on? And unajua mambo ambayo inahusiana na mambo ya kanisa ama mambo inahusiana na zawadi zawadi zinatoa mawazo tofauti. Sijui itakuwaje, nabii atajibu, nabii atazungumza vipi, na marafiki wa karibu wa nabii pia wataliona tukio hili, maana ni jambo ambalo limeshangaza wengi mpaka kila mtu ana mawazo tofauti, ana hisia tofauti kuhusiana na hiki ambacho Goodluck amekisema. Pia kuna mambo ambayo ameyasema alipokuwa akiendelea kulichoma lile gari. Amesema
Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki.
What do you think about kauli ya msanii Goodluck kwenye comment section? Tupatane pale. Kumbuka it's Gossip Galaxy. Remember to subscribe, to like, share for more updates. Turn on the notification bell, utakuwa unapata updates kila siku. Gossip Galaxy kila siku tunakupa burudani, tunakupa udaku kila siku. Make sure umesubscribe.